Poa, mambo vipi blaza?
Fresh. Umependeza na jezi yako ya Kaizer Chiefs. Najua kabisa wewe utakuwa ni mwananchi, si ndio?
Sawa sawa.
Kitu gani ambacho kimekufanya usiwe mzalendo leo?
Mimi kwanza naamini katika sisi hapa Tanzania uzalendo sisi hatuna. Hatuna uzalendo, na kichonifanya nivae jezi yangu ya Kaizer Chiefs ni kitu ambacho nachokipenda. Siwezi nikavaa jezi ambayo timu ambayo siipendi. Ni kitu ambacho kiwezekana, hata dini inatukataza. Upende uwe na kitu ambacho unachokipenda. Siwezekani mimi naipenda Kaizer Chiefs nivae jezi ya timu nyingine, nitaikera nafsi yangu.
Umeangalia dakika zote 90 mpira waliocheza Simba, wewe kama shabiki wa mpira uache kabisa ushabiki wa yani upinzani utoe kabisa. Unazungumzaje kiwango cha Simba leo?
Kiwango cha Simba kusema kweli na wake wameonyesha kiwango kizuri, pamoja na kamati yao ya ufundi waliokuwa nayo. Kamati yao kwanza mimi naikubali. Ile kamati ya kutembea na moshi kali ya jiji zima la Dar es Salaam. Kamati yao kwanza naikubali. Na ndio maana wamefanya vizuri hapa. Na wasifu wamefanya vizuri.
Unataka kuniambia sababu ya Yanga kukimbia ile siku ni walikuwa wanahofia kufungwa kama hivi?
Yanga hatujakimbia. Sisi Yanga tuko sahihi, hatujakimbia. Na kama tumekimbia tukutane tarehe 3. Kama tumekimbia tukutane tarehe 3. Si tumekimbia tarehe 8, tukutane tarehe 3. Siwezi kaiongelea sana mechi ambayo imeshapita na iko mipango tena ratiba mwezi wa 3, mwezi wa 7. Kwa hiyo tuangalie tarehe 3 ya mwezi wa 7.
Ukijaribu kukompea kiwango cha Simba na wachezaji wake na wachezaji wako wewe, unadhani mnatokea mlango gani?
Kwa Simba hii? Baba, wewe naye baba, kusema unajua tapicha uioni Simba hii. Bila nazi haishindi. Bila ya moshi haishindi. Kwa Simba hii baba, sisi hata saa 8 usiku atuamshe.
Mnamuua mnyama?
Mnyama atoki. Nakwambia atoki. Mimi naitwa Hamisi Nyumba, nitafute muda wote sauti mimi hapa. Atoki mnyama. Atoki jino moja nakwambia blaza.
Kitu gani kinachokupa jeuri?
Timu nayo, kwani timu sina? Timu nayo, kwani mpaka sasa hivi bingwa nani? Bingwa nani msimu huu? Hakuna bingwa, nafasi bado iko wazi. Mimi Azamu na yeye Simba, wote sisi bado na nafasi. Sasa utasema mimi namuogopa vipi? Mimi simuogopi.
Hebu mchukue Mchimbi, muweke na muanzishe katika kikosi cha kwanza cha Simba. Unamtoa nani?
Unani?
Mchukue Nchimbi.
Nikuulize swali kwanza. Nikuulize swali basi kwanza. Nikuulize swali. Kwani Simba hapa kuna mchezaji na mchezaji? Kwani Simba hapa kuna mchezaji na mchezaji gani? Maana wachezaji wa Simba siwajui. Labda unikumbushe wewe. Mchezaji wa Simba siwajui. Kwa majina siyajui wachezaji wa Simba. Wewe niambie mchezaji gani wa Simba? Mimi siwajui. Mimi nawaona tu yule mchezaji wa Simba basi. Siwajui kwa majina.
Alikuwa anaangalia nani leo uwanjani?
Siwajui kwa majina, utaniforce vipi wakati siwajui? Siwajui wachezaji wa nani? Ila mimi nakwambia vipi? Mimi nakwambiaje? Mimi nakwambiaje? Tukikutana nao hata saa 8 ya usiku, hizo ni kelele tu. Siku zote kelele za chura hazimkoseshi tembo kukosa kunywa maji. Hizo ni kelele tu. Ndio maana pia mimi naongea, wao pia kelele. Kwa ndio washangaa kama wenyewe wao hujaamini. Hiyo ndio nikosa kujiamini. Kama ngoja jiamini ungenyamaza, mimi nitoke waje nao hapa kuja kuongea.
Bana, shabiki wa Simba unamwambia
Mimi kwangu huyu anisumbui. Kazi ya mapokezi inajulikana. Yeye kazi yake ni kupokea, kinachoendelea chumbani yeye hakijui. Wewe mwache, tayari kashapokea, chumbani vitu vinaendelea kule. Mwache tarehe 3 atakiona cha moto kilichoendelea chumbani anakijua. Wewe niachie mimi. Huyu kazi yake ni kupokea. Mwache ndiye kupokea. Ila kazi ya mapokezi ni moja. Anapokea kitu kinachoendelea chumbani hakijui.
ni kweli tarehe 7 utakufa, kwa sababu jamaa ametamba kwamba tarehe 7 wewe unakufa.
Huyu kwangu mimi anisumbui. Tarehe 3 anakufa mapema sana. Tarehe alikimbia, tarehe 8 alikimbia huyu. Ila mimi sikukata tamaa. Maana alichungulia kikosi mapema akaona kama kikosi stoki, nitapata aibu. Amemwona mwenzie Kaizer Chiefs kutoka South Africa, kapanda ndege, kafa 3. Ndio mpira ulivyo. Yesa huyu kwangu mimi atakufa 7.
Bana, unamsikia mshikaji? Unamsikia mshikaji?
Anakufa 7 huyu.
Kwani blaza, hayo si maneno.
Anakufa 7 mapema. Nakwambia mapema anakufa 7 huyu.
Mwaka wa jana walisema sina kufa ngapi? Hapa katokea nini? Mwaka wa juzi walisema nakufa nini? Kimetokea nini hapa? Haya, tutoe mfano mdogo tu. Zanzibar kimewakuta nini? Zanzibar kimewakuta nini? So walitamba hivyo hivyo. Lakini mpaka sasa hivi Simba Yanga mechi ya mwisho Simba ndo kafungwa. Hiyo hiyo kombe la mbuzi. Mechi ya mwisho Simba na Yanga, Simba ndo kafungwa. Na wamesema hivyo hivyo. Nasikia maneno yao. Hawa bwana sio watu wa mpira bwana. Japokuwa niambia mimi sio mtu wa mpira. Wao ndio sio watu wa mpira bwana. Bwana sio watu wa mpira.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga, mimi nawaambia mashabiki wa Yanga wenzangu, tusikate tamaa, tusikate na tamaa. Bado nafasi tunayo, tuwe pamoja.
Dakika 90 zimetamatika hapa kwa Mkapa na matokeo ni Simba amepata ushindi wa goli 3, lakini ni matokeo ambayo hayamvushi kuelekea hatua ya nusu fainali. Mashabiki wa Simba wengi sana walikuwa wanatamba ya kwamba wanaelekea kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika, lakini imekuwa tofauti. Niko na shabiki wa Simba ambaye mnamfahamu kama ni mnaangalia sana interview. Inakuwaje kaka?
Mambo si mabaya sana, lakini riziki haikuwa yetu. Mwenyezi Mungu anasema kilichoandikwa kimeandikwa. Mimi nadhani kila mtu aliyejibika kwenye sehemu yake, haipaswi kumlaumu mtu. Riziki haikuwa yetu, vijana wamejituma, uongozi umejituma, hatuadai chochote. Nadhani Mwenyezi Mungu akuandika iwe kwetu kabisa kabisa.
Matarajio ya mashabiki wa Simba sasa hivi na timu nzima ya Simba kuelekea kutafuta ubingwa tena msimu huu hapa wa VPL ni nini sasa hivi, kwa sababu Champions League mshapoteza?
Ubingwa ni wetu, haina ubishi. Ubingwa ni wetu. Hawa kunguru wa upande wa pili wanahangaika tu. Naona leo wamejitokeza kwa ajili ya kuwashangilia wageni. Tumemwona Senzo amejipendekeza kwa ndugu zake, lakini sisi tunaona kama wanahangaika tu. Tajiri akijikwaa, maskini anapiga kelele, wanahangaika tu. Ushindi upo.
Mchezaji gani amekuvutia sana leo?
Mimi nadhani man the match leo atakuwa Boko. Boko amefanya kazi nzito sana, lakini wote wamefanya kazi nzuri kabisa kabisa.
Asante.
Asante.
Bana, inakuwaje?
Bana poa.
Pole kwanza kwa kutolewa katika Champions League.
Mimi nakwambia hatuna uzalendo Tanzania. Kila siku timu yetu itaishia hapa. Sio hii Simba tu, hata nyingine itaishia hapa kwa sababu hatuna uzalendo sisi wa Tanzania.
Ndio.
Hatuna umoja, hakuna kumoja ambayo Watanzania tunashiriki kwa kimataifa kuungana kuwa kitu kimoja. Leo hii watu wa mlangoni hatuhujumu, watu wanaingia kule wanafanya mambo yao, wakati leo wanajua kwamba wale ni wageni Tanzania. Wao tukaenda kule wanatufanyia fitina, wanafanya vyovyote wanavyotaka wao, ila leo sisi wa Tanzania wenyewe tunashindwa kubebana hapa. Mtu anapita kabisa anaenda bana anafanya mambo yake ya kamati. Inakuwaje? Mimi leo nina hasira sana na
Sasa umesema uzalendo, uzalendo ni kwa upande gani yani? Leo ongea sasa hivi watu wanakutazama.
Kwa ni Mtanzania yoyote ambaye anaona timu yake inashiriki kimataifa ni mzalendo, ni Mtanzania. Simaanishi Yanga, simaanishi Namungo, simaanishi mtu yoyote. Yoyote ambaye anakuwa Tanzania ni mtu ambaye ni mzalendo. Anataka na kitu kimoja ambaye hata kama sio Simba ambaye inashiriki huko, hata ikiwa Namungo, hebu ungana na yule mtu Namungo, nenda kule mpaishe juu. Sio tu kuja kumkanya, yani sio kuja kumkandamiza nyumbani kwako afu unajua wewe mzalendo Mtanzania. Leo inaniuma sana. Inaniuma.
Malengo ya Simba yalikuwa kufika fainali, nusu fainali na kuchukua kabisa hili taji. Sasa hivi Simba mipango iko wapi sasa kwa sababu mshatoka?
Kwa sababu tumeshatoka, tunaegemea nguvu yetu ligi kuu, tunaegemea nguvu yetu FA, yote tunahakikisha tunachukua hizo kombe. Ili nafsi zetu sisi ambao mashabiki zikae sawa, nafsi zetu sisi mashabiki tusawe ambaye vidonda ambavyo tulikipata leo hii. Lakini na imani Simba bado iko vizuri, Simba bado imejipanga, Simba imecheza mpira mwingi. Yani by the way, yani wale angetufunga goli kule chache. Mimi na imani leo angetoka. Na imani mimi natoka.
Kwa Kaizer Chiefs leo walikuwa na baadhi ya mashabiki ambao waliwapata hapa hapa nchini Tanzania. Unawaambia nini mashabiki wapya wa Kaizer Chiefs ambao wanapatikana nchini Tanzania?
Mashabiki wapo waendelee tu enda nao huko, ila naambia kitu kimoja. Wao hata kama leo wameshangilia Kaizer Chiefs, sawa? Sisi hapa ndio Simba ambaye tunawakilisha nchi na tunaendelea kuwakilisha nchi kwa sababu mwakani tunaenda tena. Tunahakika tunachukua FA, tunachukua ligi kuu. Wao watajua wenyewe wameshangilia huko, wamefanya nini, ila naambia kitu kimoja, hata mshindi wa pili hawapati mwaka kwenye ligi.
Kwa kiwango ambacho wamekionyesha Simba leo, unadhani Afrika sasa wataanza kuiogopa Simba kwa sababu Simba